Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Nipe tano. Yes, Khalid Ali Gangana. Unaweza ukanicheki Instagram, Facebook na Twitter. The same name Khalid Ali Gangana. Asante, nipige shout out fulani hivi. Kuna watu fulani nakutana nao sehemu kadhaa kadhaa, wengine wakiniandikia message kadhaa kadhaa hapa. Sabasaba nilikutana na familia ya Sela Kiichi, wanasema wanafuatilia sana Nipe Tano pamoja sana, lakini vile vile Kijichi itakuwa na familia ya Sala Lutaha. Kampuni yao inaitwa Biera Fashion Tanzania, wanashona shona nguo nini vitu kama hivyo, na vile vile Baba Junior ama Watercom wa Tanga. Sawa, familia ya Salum Kagile pia tuko pamoja sana. Kutoka Keko wanasema bibi yao halali huwa wanafuatilia usiku mwingi sana. Lakini Gideon Uhagile wa Salasala, ambapo yeye ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa, babu huyu nilikutana sehemu fulani hivi, anasema anatufuatilia sana Nipe Tano. Shukrani sana. Naam, asante sana, asante sana vile na brother Walter Lumisha. Pole sana kwa kilichotokea kwenye game ya Simba na Yanga. Sasa hivi ninaye hapa bondia heavyweight. Uzito wa juu unaitwa eh?
Yeah, man.
Na wa mwisho kabisa Tamimu, the strong man aka.
Yeah, man. Absolute.
Ulikuwa hapo kwenye game ukapotea, nini sababu? Na sasa hivi naambiwa unataka kurudi tena kwenye game. Mambo ya ndondi nini? Niambie nini ambacho kimetokea bro.
Asante sana ndugu mtangazaji, asante sana TBC FM. Asante sana. Kwanza nataka nishukuru kwanza, niko nyumbani, niko nyumbani kwa mama yetu Mama Samia. Hiyo big up sana kwanza, kitu cha kwanza.
Emsogeza hiyo mic kidogo, hiyo sauti tuisikie hiyo. Yeah, aha.
Yeah. Ujio wangu kwanza, kitu kikubwa ambacho nimefanya mpaka mimi kurudi tena Tanzania kutokana na boxing sasa hivi Tanzania inakwenda katika anga fulani ambazo mimi zimenifanya mvuto mkubwa kurudi tena Tanzania kwa sababu
Anga yake unamaanisha nini? Kwamba kwa sababu unasikia watu wanalipwa vizuri, ama anga mchezo umeridhishwa, tuna performance nini?
performance, matayarisho na kila kitu. Na katika michezo hii lazima kuwa kuna pesa nzuri, kama bila pesa hakuna kitu. Asikwambie mtu, kwa sababu special katika michezo hii ya boxing lazima kuwa kuna management, kuwa kuna uwezekano mzuri wa kuwatayarisha mabondia ili waweze kuperform vizuri. Kama hakuna vitu kama hivyo, basi hakuna plan B. Na iko ndio kitu ambacho kikubwa sana kinataka viongozi wazingatie, kuwatayarisha mabondia katika hali ya ubora ili performance iwe nzuri. Sasa kipindi kile ambacho mimi nacheza boxing, vitu hivi vilikuwa haviangaliwi vizuri, yani walikuwa watilii mkazo, lakini kwa sasa hivi labda kutokuwa kuna vitu vimebadilika kidogo kutokana na viongozi. Naweza nikasema watu wanafanya kazi inavyotakiwa, watu wanawajibika inavyotakiwa. Kwa hiyo nimechukua nafasi hii kwa sababu katika maisha siku zote unaambiwa usi give up, never give up. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nilibishi katika maisha yangu yote ya kimchezo, katika maisha ambayo ya kirespect, kwa sababu nikiangalia mabondia wenzangu ambao tulikuwa kipindi kile wako tofauti, wengine wamesha give up, wengine wameshabadilika taswira za miili yao kutokana na uzito mkubwa. Unatakiwa mtu awe very careful, ule vizuri, ulale vizuri, usifanye vitu ambavyo vya ajabu ajabu, ufanye mazoezi, ujiwekee rutini yako ya mazoezi katika maisha yako.
Ulikuwepo nchi gani?
Mimi nilikuwa Stockholm, Sweden, ambapo huko naishi.
Sweden. Na mpaka sasa hivi unaishi huko?
Mimi naishi kule na permanent ya kuishi kule, kufanya kazi kule.
Au uraia umehama kabisa?
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu naipenda nchi yangu, na kwa sababu pale unapobadilisha uraia it means lazima ukane nchi yako, Mimi sikufanya vitu kama
Na sasa kurudi hapa ina maana ndio utacheza michezo ya hapa kwanza, unaanzia kuja kupata sifa hapa nyumbani ama ni nini?
hapa sio kama ndio yasijulikani au sifa.
Of course una kumbukumbu hiyo, una kumbukumbu hiyo kwa watu kwa sababu ulikuwa unacheza, lakini ukapotea hapo
Yeah. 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 Yani nimepotea almost miaka 9, miaka kule nilikuwa nafanya mazoezi na nilicheza game yangu ya mwisho ilikuwa kama miaka 8 iliyopita, ile ilikuwa international fight.
na kule ulikuwa unacheza. Sasa hivi ndio umekuja kuchanja chanja huku humo.
Now King is back.
Chale kidogo hivi.
Now King is back.
Milimani kwenda hivi.
Nataka niwaonyeshe kitu gani nimekuja nacho.
Kwa babu.
Yeah man. Unajua hata ukikataa watu wanajua ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo we have to salute, au sio?
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa kuna game ya hivi karibuni tutegemee kwako.
Niko na contract hapa kwa sababu unajua mkono mkavu haulambwi.
Mkataba huo. Sawa sawa.
Kwa hiyo niko na mkataba hapa, kwa hiyo niko na uhakika, niko na guarantee.
Mkataba unacheza na nani na lini?
Game yangu ya kwanza kabisa baada ya miaka kadhaa kutoonekana Tanzania, game yangu ya kwanza nacheza na mtu kutoka nje, kwa sababu hii sasa ni nafasi ambayo nimeipata. Hii naweza nikasema ni gold chance, na lazima niitumie ipasavyo. Lazima niwaonyeshe Watanzania nini nimekuja nacho, kuweka kumbukumbu zangu zile, kumbukumbu zile za boxing, kumbukumbu zile za hamasa ya watu wa boxing. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe, na game hii nitacheza na bondia kutoka Congo DRC. Yeah. Kwa hiyo na huyu bondia ana sifa nzuri, sio kama bondia mbaya. Siwezi kusema sio bondia au vipi, bondia ashapiga Tanzania mara mbili na anajulikana. Kwa hiyo tutadili naye this time.
Alipiga nani? Anaitwa nani huyo?
Jina lake silijua vizuri, lakini ni bondia, hakuna jina lake hapa.
Huo mkataba hujaonyesha sasa jina lake. Sasa wewe unapigana na hewa
Tutapigana na mtu na bendera
au mkataba wa kizushi zushi huo bwana Tamim?
Mkataba ni original, mkataba wa kama kawaida wa nani, unaweza ukaisoma hapa ya group Jackson Group.
Ni kampuni gani ambayo imedhamini pambano? Jackson Group.
Yeah.
Lakini bondia humjui jina.
Bondia namfahamu, nishawahi kumuona katika ma YouTube, ni namfuatilia na bado namsoma kwa sababu kama ni mstaa.
Ulisha kumuona? Unamfuatilia. Sasa unamfuatilia vyote Tamimu, jina humjui. Wewe umeanza ubabaishaji wa zamani Tamimu. Na umekaa nje ya game muda mrefu sana. Unapigana na mtu hata jina humjui.
Jina namfahamu, lazima nimweke vizuri katika mabano. Yeah.
Jina unamfahamu lakini unamweka vizuri kwenye mabano.
Katika mabano ya. Yeah.
Hiyo si haki. Tafuta jina la huyo bondia bwana Tamimu. Maandalizi yako yako sawa?
Maandalizi yako vizuri kwa sababu maandalizi sijaanza leo. Maandalizi nimeanza toka niko Sweden. Yaani nilikuwa na dreams, naenda nyumbani ndio naenda kufanya kitu nyumbani. Kwa hiyo
Rekodi yako inasemaje? Kumbukumbu ya rekodi yako.
rekodi yangu miaka 8 9, fight yangu ya mwisho sio mbaya. Fight yangu ya mwisho ilikuwa international, nimepoteza raundi ya 4. Kwa hiyo zilikuwa raundi 12, nitakontrol.
Inaweza kuwa raundi ngapi? Ya 4 tu ukakaa Tamimu.
Ya 4 nilikaa, na kukaa kwenyewe ilikuwa maandalizi yangu yalikuwa sio mazuri kutokana na usimamizi, na nilikuwa nje ya nchi, na kule mara nyingi sana waga katika nchi za watu, na kwa mimi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nimeajiriwa sehemu. Kwa hiyo nilikuwa
Sasa kwa nini upigane maandalizi yakiwa hayako poa?
mambo mengi katika mambo ya boxing, mara nyingi watu tunaangalia hela.
Kwa hiyo ulienda kusaini tupate mpunga tu basi.
Ya, nimeenda kuchukua riski na
Na hata hiyo kupigwa uliamua upigwe raundi ya 4.
kupigwa nilikuwa siko vizuri sana, kwa hiyo nimepigwa kihaki.
Kwa hiyo ulipigwa kihaki.
Ya.
Na huo ndio ubabishaji wa zamani. Mabondia wengi sana walikuwa wakisafiri kwenda nje, wanakubali kupigwa kwa sababu tu wapokee mpunga, kwa sababu hata wakishinda wakipigwa wamepokea mpunga, si ndio? Hiyo tekniki nayo ilikuwa hapa.
Hiyo haijakaa vizuri sana kwa sababu watu wanasema kwanza kitu kimoja ama ukae ukijua, wanasema mchezo kwao utunzwe.
Lakini ndio walikuwa wanafanya hivyo.
Wewe mtu anakulipa dola 10,000 labda Russia au Romania au nchi zote za Europe, anakutoa unatoka Afrika, anakulipia ndege labda wewe na kocha wako, labda unaenda katika hoteli nzuri classic, unakula vizuri na anakulipa hela, alafu unacheza naye yule mtu labda mnamaliza, au si, au anataka kufanya filigisi filigisi zozote tu, wewe huwezi ukashinda kwa sababu yeye wao katika malengo na mabondia wao. Kwa hiyo hizo ni njama za mchezo na hizo zinajulikana.
Lakini zilikuwa zinatumika, eh? Mabondia wanatoka hapa nyumbani wanaenda kule, kama hiyo unapewa dola 10,000 20,000, bwana pigwa urudi kwenu. Hiyo imetumika bwana Tamimu.
I don't think so.
Ndiyo kiasi fulani hivi, hata wawili watatu, eh?
Labda tuwaulize wataalamu wenyewe.
Sasa wewe mwenyewe umesema umepigwa kwa sababu wewe mwenyewe umesaini tu unajua utapigwa kupata hela.
Mimi nilipiga kihaki.
Ndio kihaki, lakini ulikuwa unajua utapigwa.
Alinizidi.
Kwa nini ushindane? Kwa sababu ya hela.
Sikujua kama bwana, hela ndo kila kitu, asikwambie mtu, kwa sababu hata kama haujapewa hela maandalizi hayawezi kuwa mazuri. Yeah man.
Game hiyo ujao utashinda ama utapigwa? Kwa raundi ya ngapi?
Hii game inayokuja kwanza kitu cha kwanza, hii game inachezea nyumbani.
Na utapigwa raundi ya ngapi?
Hii ni furaha iliyoje. Hii game inachezea nyumbani.
Na ushasaini.
Kila kitu
Ushapata hela yako.
hiyo ni private yangu. Private yangu kama nimepata pesa.
Lakini si utapata uhakika.
Kila kitu kipo under control.
Kwa hiyo utapigwa raundi ya ngapi?
Tutampiga round ya kwanza, first round.
Baada ya miaka mingi kutokupigana, unasema utamshinda mtu na mtu mwenzako anapambana Kongo anapigana hadi na manyani makubwa yale. Wewe hapo unapigana na nani? Miaka 9 ulikuwa unapigana na nani?
Tunapita hapo, tutapigana na minazi, tutapigana na mikungu, tutapigana na miembe.
Nipe rekodi za michezo yako ambayo umecheza.
Huyu rekodi yangu unaweza ukaingia katika ring.
Wewe hukumbuki hapo?
Rekodi yangu nzuri sana, na rekodi nzuri sana.
Ndio, yani kama umecheza mapambano 20, umepigwa mangapi nini?
Mapambano 18, pambano kama 8 nimewapiga watu kwa KO, raundi ya kwanza, pili, ya tatu.
Ulipiga TKO kama mapambano 8.
Yeah.
Na ukapigwa mangapi wewe?
Yeah. Mapambano ambayo nimepigwa ni mapambano kama matatu tu. Yeah, mawili nimepigwa knockout. Yeah, mengine yote yabakia nimeshinda kwa KO. Yeah man.
Unanidanganya. Wewe mapambano 8 umeshinda KO. Kwenye 18 tunatoa 8, amebaki 10. Ukapigwa matatu. Au unaniambia yote umeshinda kwa KO.
Yote nimeshinda KO.
Yale 7 umetoka draw ama ulipigwa tu nayo ulichukulia?
Nimeshinda moja nadhani nimetoka draw, mengine yote nimeshinda.
Una kumbukumbu vizuri wewe.
Yeah.
Management yako sasa hivi ni nani?
Management yangu sasa hivi haijakaa vizuri sana, lakini niko na trainer wangu, niko na kocha Mambo, kocha Juma pia anakuja special, yuko Kenya. Alafu niko na Shomari Kimbau, technique na kila kitu. Na tuko gym moja iko Msasani pale, naaminia sana hii gym classic, gym nzuri, Unde gym. Tuna ya Unde Zodi.
Unde ya Zola D.
Kwa hiyo tuko pale pale, tuko full full hoi. Kazi nzuri tunaifanya.
Wewe una kilo ngapi?
Sasa hivi na kilo 110.
110. Na uzito wako tunafananisha na mabondia gani duniani huo uzito juu?
Yeah. Kilo 110 utamkuta Evander Holyfield.
Evander.
Yeah, kilo 110. Alafu Tyson pia sasa hivi ana kilo 110. Kuna mwingine Klitschko amepanda kidogo, lakini ndio kilo zake kilo 110.
Na ndio uzito huo huo wa juu.
Yeah.
Na yule Joshua Mwamba yule wa Uingereza.
Anthony Joshua huko. Yeah.
Okay.
Kilo nzito hizo.
Kwa vipi tukiomba game upewe dola milioni 1 upambane na Anthony Joshua, utakubali?
Tunajipanga, tunaingia kambini, tunacheza naye.
Utamweza Joshua?
Hakuna matatizo. Tunasimama naye kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mazoezi. Unapofanya mazoezi unakuwa na skills na unakuwa na malengo na unakuwa unajiamini. Kwa hiyo ni mazoezi ndio kila kitu, asikwambie mtu.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini unaona sasa hivi game zetu zinapokwenda juu na mabondia wanavyojitokeza, unapata chachu ya na hata wewe baadaye kuja kusaidia watu kukuza mchezo huu.
Yes. Na ndio maana tumekuja nyumbani kwa sababu kwanza dream yangu ilikuwa kubwa sana kucheza kwanza kidogo hapa, sio kwa muda mrefu, kwa muda mchache. Alafu pia nilikuwa nataka nianzishe kitu kimoja ambacho kinachoitwa street fight. Huu mchezo ni very easy au very simple mtu kuingia, na una ushawishi mkubwa sana, hauna mambo mengi kutokana na boxing ina process mambo mengi, lakini street fight ni mchezo ambao unaweza ukatoka sehemu fulani au kijana akatoka sehemu fulani na akawa katika ngazi fulani kwa muda fulani ambao ni muda, sio muda mrefu sana, na akapata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikae.
Street fight na nani atakuwa anasimamia hizo? Mamlaka zinaruhusu michezo hiyo? Yaani ile ya kukutana kitaani nini, nazungusha nini nini zinapigwa.
Yes sir. Yeah, yes sir. Yeah, zinapigwa.
Hiyo mamlaka zinaruhusu?
Sasa hii inaendana na viongozi wa chama na kama tutapata license,
Hiyo ina maana unaleta ndondo sasa kwenye ngumi.
sio ndondo, kila kitu kitaenda kwa sheria. Kila kitu kitaenda kwa sheria kwa sababu kutakuwa na viongozi wawili watatu, na tutapata license na tutapata vibali vya kufanya mchezo ule, na tutakuwa tuna vifaa maalum ambavyo wale wahusika watakuwa kujiprotect wasije kupata matatizo. Kwa hiyo mchezo ni mzuri sana kwa vijana na kwa ajira pia. Mimi hiyo ndo dream yangu ambayo Baada ya muda mchache nikishamaliza na mambo kama haya nitafanya vitu kama
Hii inafanyika katika nchi gani sana sana hizo street fight?
hii. Street fight nchi yote unaweza kufanya, lakini mchezo ulianzia Marekani na ukaenda hata kwenye baadhi ya nchi za Afrika, ukaenda hata huko sana. Sasa hivi Russia wanafanya mchezo. Ni mchezo mmoja mzuri sana, ni mchezo ambao unaweza ukafika na ukajulikana kwa muda mfupi sana.
Kwa hiyo na hiyo kunakuwa na wale watoa huduma, wasaidizi nini, mtu akizidiwa pale fast hospitali anapelekwa nini nini.
Ya, hivyo vitu vyote vitakuwepo, ni kujipanga tu.
Lakini inajulikana kwamba kesho zitapigwa ngumi Buguruni, si ndio?
Ya.
Na mabondia pia wanapata muda wa kujiandaa.
Mabondia watapata muda wa kujiandaa, na kuna watu, kwa sababu kwa hapa Tanzania hauwezi ukamjua huyu mtu gani. Kuna vijana mitaani tunao, au vijana ukimwangalia anafanana na Joshua, yeye hajijui, hajitambui, yani kama dhahabu ambayo iko chini ya udongo, hajijui. Unaweza kukutana na kijana ukamwangalia anafanana na Lennox Lewis. Mimi nilikuwa na rafiki yangu wakati tunaanza boxing, nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Mbula, mtoto wa Kigogo, mtoto wa Dodoma. Huyo jamaa alikuwa amepanda kama Lennox Lewis unavyomuona miaka ile. Ilikuwa siku moja mimi nilikuwa naanza kwenda gym Kinondoni kwa Fike Wilson, kama unamfahamu Mr. Da, mzee wa misuli. Kipindi kile alikuwa na gym yake kule vijana. Nilikuwa nakwenda kule nachukua daladala naenda mpaka kwa kipindi na Kasinza. Mbula alikuwa ananisupport mimi kunibebea begi. Na junk jamaa alikuwa yuko fit. Mimi nilikuwa namtamani lakini yeye hajijui. Siku moja niko gym na jamaa ananipigisha bag. Fike Wilson nimesweat. Piga masparring na nini, ananinoa na ananiweka sawa. Namwambia bana Mbula, vaa glove wewe unafaa, huu mchezo utakutoa. Au sio? Sisi vijana wote. Mbula akaniambia, Tamim, mimi mamangu ana kansa. Nikiingia katika mchezo huu nitakufa, halafu mamangu atakosa mtu wa kumzika. Basi mimi nikawa na salute kwa sababu ashanitajia mambo ya mama na nini, na naelewa jamaa katika moyo wangu. Nikasema basi respect mwanangu.
Sasa hivi yeye anafanya issue gani mbo?
Sasa hivi yupo tu ndugu yangu, lakini huo ndio ulikuwa mchezo ambao ungomtoa. Yupo tu mtaani, anafanya dili mbili tatu, anapata riziki, maisha yanakwenda.
Sasa
Yeah. Feel so sorry.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
mwili mkubwa huo umeupata wapi? Home hiyo ama umetengeneza?
Au mwili wa asili ndugu yangu, kutokana na wazee wangu, miili yao mikubwa.
Umerithi? Wapi home?
Ya nyumbani sisi Mwanza.
Mwanza.
Ya sana sato.
Kula sana sato. Kwa hiyo ni mtoto wa Kisukuma.
Yeah man.
Lakini na mtaani wewe ushaleta vurugu sana.
Mtaani ilikuwa ndio kawaida, kwa sababu miaka ile tunakuwa mtaani vurugu ndio ilikuwa ndo kazi yetu. Bila vurugu kwanza hujulikani. Ya, kama kiki sasa hivi wasanii wanafanya kiki na nini, ndio ilikuwa si ndio vurugu. Lazima umchape mtu, lazima ufanye hivi fujo huku na huku, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatukupata matatizo katika mapito haya, ni mapito tu. Na tulisikiliza wazazi wetu, tukaambiwa na tukasafiri kutembea nchi mbalimbali na tukapata mafunzo, tukajua mtu unataka uishi vipi, special katika mambo ya sport, unataka jinsi gani ya kuishi na watu.
Mchezo gani ulikuwa ni mrahisi kwako katika kumbukumbu na ulimpiga nani?
Michezo yangu yote ambayo nimecheza Tanzania ilikuwa mirahisi, ilikuwa ya kawaida kwa sababu nilikuwa na watu ambao wamenisimamia katika kona zangu, watu ambao wana mapenzi na mimi. Kwa hiyo na hata mchezo pia unakuwa na rahisi. Nakumbuka nilicheza na Tampa, nilimpiga, ilikuwa raundi ya 3, ingawa alikuwa ni Mtanzania, alikuwa ametokea jeshini.
Tampa ni mbongo.
Nikaja nikampiga bondia mwingine kwenda Chokoduso, nikaja nikampiga mwingine kwa Mwakasanga.
Ushamtoa mtu raundi ya kwanza?
Almost mechi zangu nyingi za Tanzania ilikuwa raundi ya kwanza, raundi ya pili. Game yangu nzito ilikuwa ya Ashraf, ilikuwa raundi ya 7, technical knockout raundi ya 7. Hiyo ndio kidogo ilikuwa nzito kwa sababu ule Mpemba alikuwa akubali. Kila kipiga yuko anakuja, afu alikuwa kidogo ana nguvu. Mimi kipindi kile nimeanza box nilikuwa mdogo kidogo, unajua. Sasa nakutana na wakongwe.
Lakini ulimpiga.
Yaani nipiga raundi ya 7.
Na sasa hivi Bongo unamtamani nani?
Sasa hivi Bongo wako mabondia wazuri, siwezi kusema mabondia baya, wako wengi. Kuna huyu anajiita Jongo Jongo. Ya, hata huyu pia akitaka kuja, unajua mimi nataka niwachukulie kama sparring partner wa jamaa. Kwa hiyo lazima niwape pia majina. Sitaki kula peke yangu au sitaki kuonekana peke yangu. Mimi ninapocheza nao wao watapata na mimi nitapata changu, umeona? Kwa hiyo hata akija Jongo Jongo Sawa, akija huyu mwingine anajiita sijui mchumia tumbo, sawa, tutaweka, tutapanga tu.
Mtumia tumbo anapiga ngumi nyingi. Atakukalisha.
Bado unajua ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Kwa hiyo mambo ya ngumi sisi tunajua wenyewe. Ngumi zinaweza zikaja nyingi kama za nani huyu anaitwa, lakini wewe ukajua jinsi gani ya kuzipanga na kudefend na kuchomeka misumari ya maana, yeye mwenyewe anapunguza zile ngumi zake.
Ni kama Simba vile wanavyoshambulia lakini wanakutana na mabeki wa Yanga.
Ya, ndio maana yake.
Mbona bado meno yote yako salama tu fresh, afu unacheza unasema ni boxer.
Kung'oka meno sio sababu ndio mtu wewe bondia, ndio wewe angalia mabondia wote tunaowajua duniani. Wote wana meno yao, kwa sababu katika box kuna kifaa kinaitwa gum sheet.
Zinasaidia sana zile.
Ya, kile kinaitwa gum sheet.
Lakini kabla hapo zamani silikuwa haupo professional hiyo. Mtaani umesema ushapigana sana.
Lakini sasa mtu una guard, hauwezi ukapeleka uso ukapeleka meno, tunapigana unapeleka meno. Kwa hiyo siku zote unapopigana lazima mikono yako ikae hapa inalinda, au sio? Kwa hiyo hiyo imo, hiyo ipo katika damu.
Unaweza ukajua uzito wa ngumi yako?
Usitongana unaweza kujua, sababu kuna kifaa fulani tulikuwa tuna kule Sweden, kama ball inakwenda ning'inia afu unapiga unaihit ile inaenda kuhit sehemu katika ukuta kama umeweka, inaonyesha namba.
Inaonyesha namba hivi.
Kwa hiyo najua kilo 80, kilo 90.
Mara wewe umefikisha kilo ngapi?
Mimi na kilo 120, 110.
Yani ngumi uzito wake.
Kwenye 80 inakuja 80, 85.56 inakuja. Lakini sasa inakuwa ina depend kila unavyopiga, kila unavyobadilisha, sometimes inakuja kidogo.
Kwa hiyo kwa kifupi hapa tunaongea na Okonko. Hatujijui lakini tunaongea na Okonko hapa.
Yeah man.
Ni balaa kweli kweli. Pambano lipi lilikuwa ni gumu kwako?
Pambano nilikwambia ili moja la huyo Ashraf Omar, hilo lilikuwa gumu kidogo.
La Ashraf. La nje.
La nje nilicheza na jamaa mmoja Romania pia, hilo lilikuwa, hii ndo langu la mwisho, last fight international.
Na kilichokukustaafisha ni nini?
Bogadino. Mimi sikustafu. Mimi ilikuwa tu mambo yangu ya private, sababu nilikuwa naishi ughaibuni, mambo ya nyumbani, responsibility.
Mambo ya home. Family iko wapi? Ipo
Tunazungumza kuhusu mambo ya responsibility.
sawa, family iko huko nje.
Watoto wangu wako kule.
Na umechanganya mzungu na Mswahili
Hapana, watoto wangu wote nyumbani.
Wabongo.
Yeah.
Kwa hiyo mke naye yuko huko.
Yuko huko huko.
Umeacha family huku na muda gani?
Sijaacha familia sasa hivi na wiki hii inaenda wiki ya 2.5 sasa hivi. Yeah.
Hii ni zamani sana hapo ulikutana na Zora D mwanao hapa eh? Au ni juzi juzi kati tu?
Hiyo ni kidogo kama miaka 7 iliyopita. Hiyo kipindi kile nilikuwa najifua kucheza na Ashraf Omar.
Hapo kama mwili kidogo umeshuka. Na ambapo pambano lilikuwa ngumu sana.
Najifua. Pambano lilikuwa gumu kwa sababu mambo lilikuwa lina mambo, lilikuwa lina utamu, lilikuwa lina uhondo la pambano.
Na unde huyu ni mwanao sana eh?
Huyu ndo ni pacha wangu, huyo ni mtu wangu wa karibu, ni mtu wangu ambaye ananisupport sana. Mara nyingi napokuwa down anajaribu kuniambia Tamim never give up, Tamim tutafanikiwa, Tamim tutatoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kitengo.
Ili kwa bongo ama nje?
Hiyo ilikuwa Sweden, Stockholm hiyo.
Okay.
Yeah.
Mazoezi sasa hivi yanafanyika ya kutosha.
Mazoezi kama kawaida, kwa sababu hata ukiangalia hizi nguo zote sasa hivi nilizokuja nazo zina bana.
Zinabana. Lakini si umesema mwenyewe ukubwa wa pua sio ile mambo mengi.
Sio wingi hapo, lakini
Sababu unaonekana mwili mkubwa lakini puto tu hiyo.
tunaangalia muscles, hiyo ni muscles, hiyo ni misuli, hiyo ni nyama ambayo imekaushwa, kwa hiyo nyama nzito.
Long time Kariakoo, yeah?
Yeah, hiyo long time Kariakoo.
Unaonaje sasa hivi Kariakoo?
Kariakoo sasa hivi amazing, Kariakoo imebadilika kidogo, mambo yameenda kidogo kidogo, yamekuwa mazuri zaidi. Yeah.
Safi sana. Na picha moja nilikuwa sijui iko wapi. Ulikuwa na Diamond Platnumz, ulikutana naye wapi?
Ya ile ilikuwa Stockholm, Sweden.
Alikuja kupiga show?
Alikuja kupiga show jamaa, alikuja na familia yake na watoto na mke wake na mama yake. It was amazing, yeah.
Mondi. Alikuja na mke wako nikaoa Mondi? Au alikuwa na mzazi mwenzake?
Alikuja na mzazi mwenzake.
Nani alikuwa Zari?
Yeah.
Okay, ukawakaribisha? Au mlikutana nao na ulienda kwenye show?
Tulikuwa pamoja. Ya, mimi nilikuwa nahusika sana katika show. Nilikuwa kwanza katika mambo ya security na nilikuwa kwa hiyo nilikuwa mtu wa karibu sana.
Ulikuwepo pale. Kwa hiyo sometime unafanya kazi za bodyguard.
Ya kule kafano kama mtu kule ni rahisi sana kama kwa mimi hapa sasa hivi kwa kazi zangu za boxing kule ni rahisi sana kufanya kazi sehemu yoyote katika mambo ya bodyguard, mambo ya security ni rahisi sana kwa sababu
Kwa hiyo ulipata dili hizo nyingi, ukaona hizo zinalipa sana, box utulie.
na kazi pia nilikuwa nimeajiriwa.
Ulikuwa umeajiriwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi katika kiwanda kimoja cha transport
Kama afisa gani?
kama in charge.
Na pia nilikuwa ni driver vile vile.
In charge. Ah, ulikuwa dereva.
Yeah.
Kwa hiyo kati ya dereva na in charge umeamua kuipandisha kwanza hii in charge kwanza.
Yeah, hiyo nilianza nayo pale. Baadaye kutokana na utaalamu wangu na uzoefu wangu wa kazi nikajiongeza. Unajua siku zote unapoingia sehemu unaingia na mguu mmoja, alafu baadaye ilikuwa kwenye kiwanda.
Ulikuwa ni kiwandani eh? Vipi ajira upatikanaji wao kule ni sasa na haso za huku, ile unaenda ukagonga tu pape bana, nataka leo nipate ajira hii, ama ni permanent zile hazina, hakuna vile vibarua?
Kule ajira lazima, kila kitu lazima uapply. Na ajira zote zipo katika mitandao, kwa hiyo unajiandikisha, unaweka information zako, nini umefanya, na kule wenzetu wanaangalia. Kwa mfano mimi naenda kuomba kazi sehemu fulani, wanataka reference. Reference it means naonyesha nini nimefanya. Kwa hiyo inakuwa ngumu, lazima ujieleze kama labda umetoka shuleni, umetoka college nini.
Kama hujafanya kitu hamna kitu.
Kwa hiyo utaweka vitu vyako vya college, information zako, walimu, namba zako za simu za walimu, wanataka kuangalia reference. Yaani wewe ni mtu aina gani?
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakuangalie wewe, wanaangalia nyuma ulifanya nini. Kwa mfano bosi wako aliyopita yule, unaweka information zako, mimi nilikuwa mtu fulani fulani fulani. Kwa hiyo yule bosi mpya anapiga simu kwa yule mtu wako wa nyuma, yule ndiye anapata CV yako, bwana huyu mtu alikuwa mfanyakazi mzuri au alikuwa vipi, wewe ndio upate kazi kwa hivyo la.
Anapata records zako.
Kwa hiyo very easy.
Na muonekano wako, umbo lako lilikubeba kwenye kupata kazi, personality yako eh?
Personality. Yeah, kwa sababu mtu anakuangalia personality, anaweza kuangalia personality ikapick, ikawa ni rahisi kupata kazi.
Ndo Instagram ndo hii Tamimu Strongman.
Strong, yeah, Tamimu strong man.
Maziwa ama juisi?
Maji.
Ah, hapo pana maziwa na juisi, umeleta mambo ya maji Tamimu.
Twende na maziwa.
Kula tano brother.
Yeah man.
Asante sana. Pamoja sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.